Neno siku ya Bwana kwa mjibu wa maandiko ya Biblia inatafsirika kwa namna kuu mbili, na zote tutaziangalia, na afu tutajua aliposema Yohana, nalikuwa katika roho siku ya Bwana. I was in the spirit on the Lord's day. What's the Lord's day? Siku ya Bwana ni ipi? Namna ya kwanza ya kuijua siku ya Bwana ni hii. Siku ya Bwana ni ile ambayo imetengwa maalum kwa ajili ya ibada. Hiyo ndio siku ya Bwana. Haijalishi ni Jumanne, haijalishi ni Jumamosi, haijalishi ni Jumapili, bali siku yoyote ambayo imewekwa wakfu maalum au imetengwa kwa ajili ya ibada inaitwa siku ya Bwana. Meaning siku hiyo inapokuwa imetengwa, nisikize kwa makini. Siku hiyo inapokuwa imetengwa, haitwi siku yako. Your whole dedication inakuwa kwa Mungu. Unajiweka kwa Mungu, unajitoa kwa Mungu na unakuwa tayari kwa Mungu, kwa sababu sio siku yako. Katika siku hiyo muda si wako, katika siku hiyo mali si zako, katika siku hiyo pia sio mwili wako. Kwa nini? Maandiko yanasema kitabu kile cha Warumi ya kwamba itoeni miili yenu iwe dhabihu takatifu ya kumpendeza Mungu. Ndiyo ibada, ndiyo ibada yenye maana. So inapokuwa siku ya Bwana au siku ya ibada, muda si wako, mali si zako, mwili si wako. Ndio maana usasa na maendeleo yanaharibu ibada, kwa sababu usasa na maendeleo, teknolojia, modernization ya siku hizi, watu wanaangalia saa kwenye ibada. Inawezekana iko kisomi sana, but it's not spiritual. Kisomi iko sawa, kiustaarabu iko sawa, spiritually you are wrong, kwa sababu that day is Lord's day, ni siku ya Bwana. So siku ya Bwana ni ipi? Kwa mantiki ya kwanza, siku ya Bwana ni ile ambayo imetengwa kwenye ratiba maalum kwa ajili ya ibada. Simple like that. Siku ya Bwana ni ipi? Ni ile iliyotengwa maalum kwa ibada kwa ajili ya nini? Ni ile iliyotengwa maalum kwa ibada kwa ajili ya Bwana. So hii ndio maana siku ya Bwana. Kwa mfano, kuna wengine kwa wiki wanatenga siku mbili, wengine tatu, zinaitwa siku za ibada. So ile siku unatakiwa ujue kanuni za kibiblia ambazo zingine tutaziangalia baadaye, lakini kanuni mojawapo unatakiwa ujue inamilikiwa na Mungu. Naongea na watu hapa.
Oh yes.
Now, tafsiri ya pili ya siku ya Bwana ni ipi? Maandiko ukisoma maandiko yanasema hivi, hii ni siku aliyoichagua Bwana, tutafurahi na kushangilia ndani mwake. Au hii ni siku aliyo, I don't know Kiswahili inakaje. This is the day that Lord has made. Kiswahili sijui inasema. Hii ni siku aliyoifanya Bwana, nasi tutafurahi na kushangilia ndani mwake. Biblia haijasema hizi ni siku. Are you listening? Biblia haisemi hizi ni siku alizozifanya Bwana. Haimaanishi siku zingine hajazifanya Bwana. Neno kufanya maana yake to make au kuziumba. Lakini kuna a particular day huwa unashukiwa na Roho wa Mungu, unajisikia kutokufanya kitu kingine ila uwe Bwana, uwe na Bwana. Hii inaitwa siku ya Bwana. Sasa hii ndio ilimkuta Yohana. Hii ndio ilimkuta Yohana katika kisiwa cha Patmo. Hii sio siku maalum sasa iliyopangwa ibada. No. For example, hapa tunazo siku maalum za ibada ikiwemo ibada kuu Jumapili. Hii kwetu sisi tunasema ni siku ya Bwana. Ni ile ambayo sisi tumededicate kwa Bwana. Tofauti yake hii na ya pili ni kwamba siku ya pili sio wewe uliopanga. Oh my God.
Oh yes.
Ya pili ni siku ambayo Mungu yeye anaiamua. Inawezekana ni tofauti na ulivyopanga wewe. Inawezekana umepanga kwamba Ijumaa ni siku yangu na Jumapili ni siku yangu, au Jumamosi ni siku yangu na Jumatatu ni siku yangu, lakini siku hiyo anakuja siku tofauti. Na unavuviwa roho. Unaingia katika ulimwengu wa roho.
Oh yes.
Unaanza kusikia habari ya Mungu.
Yes.
Na Mungu akishakuja siku hiyo yote ni yake. So siku ya Bwana kwa mantiki ya tafsiri ya pili ni siku ambayo Mungu anaitengeneza. Hii ni siku aliyoifanya Bwana, nasi tutafurahi na kushangilia ndani mwake. Maana yake una dwell kwenye ile siku.
Hauwi kwenye mipango yako, plani zako zinavunjika. I don't know if I'm communicating to somebody.
Oh yes.
Plani zako zina stop. Na hii wengi hawana. Hii ni ya watu ambao ni spiritual. Only spiritual people. Ambao unaweza kujua no, no, no. Wanaamka asubuhi unasikia anasema hamna chai leo, hamna chochote, sitaki chochote, I want to be with the Lord. Ni watu wachache sana wanafanya hivi. Ila wengi wanatembea kwenye ratiba zao tu. Huwezi kuwa na Mungu kikamilifu kama Mungu umemwekea ratiba zako tu, kwa sababu wakati mwingine Mungu anazipangua, anazistop zote ratiba zako. Hii ni siku aliyoifanya Bwana, nasi tutashangilia na kufurahi. Wapi? Wapi? Biblia inasema unafurahia wapi? Ndani yake. Maana yake you don't move out. Neno tutafurahi na kushangilia ndani yake, maana yake utoke hapa kwenye mipaka yake. Ni siku yote ya kwake. Sasa turudi kwenye kitabu cha Ufunuo sura ya kwanza, uangalie iliyomkuta Yohana. So hii sio siku maalum. Umewasikia wengine wakisema nalikuwa katika roho siku ya Bwana. Utasikia watu wanakuambia Yohana alikutana na roho siku ya Jumapili. No, hii sio particular day. Hii ni siku Mungu aliyoichagua mwenyewe. But before hatujasoma tena, nikupe historia kidogo. Yohana au mtume Yohana ni miongoni mwa wanafunzi wa Yesu ambao Yesu alimwambia hivi, Yohana, mimi nimekupa uwezo hata mauti inawezekana isikuue. Akamwambia nikitaka. Yesu alikusema nikitaka naweza hata mauti isikuue. Na lile neno lilikuwa so powerful. Katika mitume wa Yesu, katika historia vitabu vya mateso ya mitume, ambavyo mateso yote hayajaandikwa kwenye Biblia, ila vipo vitabu vya historia vya kawaida vinavyoelezea mateso ya mitume wa Yesu wale 12. Mtume ambaye aliwasumbua sana anaitwa Yohana. Yohana aliwasumbua mno, kwa sababu vitabu vya historia vinaeleza kwamba Yohana alikamatwa, wakampeleka, wakamweka hadi kwenye pipa la mafuta yanayochemka, wakafunika. Walipofunua wakamkuta yuko hai. Wakamkamata Yohana, wakakata na msumeno, hakukatika. Wakasema kiumbe gani? Mwishowe akakaa vikao, akasema huyu jamaa atatusumbua, tumpeleke kwenye kisiwa ambacho haishi mwanadamu yoyote, inaitwa the Island of Patmos. Kiswahili yani kisiwa cha Patmo. Hiki kisiwa kilikuwa na sifa zifuatazo. Kilikuwa na wanyama wakali, nyoka wenye sumu kali, wanyama wakali sana. Kwa kipindi kile ilitumika kama jela ya kuwaua au kuwanyonga watu. So hawakukunyonga kwa kamba, wao walichokifanya walienda wakakutupa kwenye kile kisiwa afu wakakuacha. Kwa hiyo unaliwa tu na wanyama vizuri sana. Sasa Biblia inasema wakaenda wakamtupa Yohana kisiwa cha Patmo. Lakini baadaye wakaambiana, twende kumchungulie. Wakaenda kumchungulia. Walipoenda kumchungulia Yohana wakamkuta bado ni hai kwenye kile kisiwa. Walipomfunga mikono na miguu, walipochungulia hajaliwa na chochote. Wakaenda wakakata mikono. Wakaenda siku nyingine wakachungulia wakakuta mikono imeota. Hii ni hadithi ya kweli. Wakakuta mikono yake imerudi, alafu anaandika. Sasa wakakaa mbali wanajiuliza mikono imerudije na anaandika. Sasa hapo wakati anaandika ndipo alikuwa amepata kitu kama hiki. Rudi pale sasa. Anaelezea Yohana kilichomkuta sasa. Na alikuwa katika roho siku ya Bwana. Nikasikia sauti kuu nyuma yangu kama sauti ya baragumu. Mstari unaofuata sikia. Ikisema haya uyaonayo yaandike. Mikono ikaja ta. So wao walimtupa Yohana kwenye kisiwa. Lakini Biblia inasema nalikuwa katika roho siku ya Bwana. Meaning siku ile Mungu akaichukua ikawa ni ya kwake. Hayakuwa maisha tena ya Yohana, haikuwa tena mikono ya Yohana, haukuwa ulimi tena wa Yohana. Mungu akikuchukua katika siku yake, kila kitu ni cha kwake yeye. Sasa nataka tujifunze hatua nyingine. Sasa nishakufundisha neno siku ya Bwana. Rudi katika hii statement. Na alikuwa katika roho siku ya Bwana. Nao nimekufanua siku ya Bwana. Nao tuje kipengele kinachoitwa katika roho. Andika. Nimeshakwambia siku ya Bwana ni nini. Siku ya Bwana inatafsirika kwa tafsiri ngapi? Mbili. Tafsiri ya kwanza ni ipi? Siku ambayo tumeitenga kwa ajili ya ibada. Tafsiri ya pili, siku ambayo Mungu anaitenga kwa ajili yako, anaichagua yeye. Anaweza kuipiki bila ratiba zako wewe. Sasa tuje kitu kinaitwa katika nini? Katika roho.
Katika roho maana yake ni nini siku ya Bwana? Siku ya Bwana katika roho maana yake nini? Au tunaposema katika roho katika ile siku ya Bwana ni nini? Neno katika roho maana yake ni mbali na ufahamu wako. Andika. Neno katika roho ni mbali na mwili wa damu na nyama. Maana yake siku ya Bwana, kwa tafsiri nyingine, kila mtu anapaswa kuwa katika roho. Ni masikitiko yangu makubwa unapokuja katika siku ya Bwana afu uko mwilini. Apostle imeandikwa wapi? Ukienda kwenye kitabu kile cha Yohana sura ya 4 kuanzia mstari wa 11 na kuendelea, maandiko yanasema Mungu wetu ni roho na wale wamwabuduo wanapaswa kuwa katika roho na kweli. So hakuna ibada ambayo Mungu anaijua kama hauko rohoni, haipo. So utasikia watu wengi wanakuambia umetoka wapi? Umetoka kuabudu. Listen, kuna tofauti kati ya kwenda kwenye jengo la ibada na kuabudu. Narudia. Kuna tofauti kubwa kati ya kwenda kwenye jengo la ibada na kuabudu. Tofauti ni kubwa sana. Watu wengi wanaenda jengo la ibada na kurudi nyumbani. Kwa sababu mwabudu halisi, niwekee Yohana, mwabudu halisi anaabudu katika roho. Na ndio maana Biblia inasema nalikuwa katika roho siku ya Bwana. Siku ya Bwana ni ipi? Ni siku ya ibada. Mungu wetu ni roho, nao wamwabuduo yeye imewapasa kumwabudu katika roho na kweli. Alafu Yohana anasema nalikuwa katika nini? Katika roho. Siku gani? Now, siku ya Bwana kama hii, for example, leo ni Jumapili na hii ni saa 12 alfajiri ambao ni mwaiteni mje hapa. Je, pamoja na kwamba umetoka, wengine najua mnakoishi mmetoka nyumbani saa 11. Wengine mnakoishi mmeanza maandalizi ya kuja hapa saa 10 na sasa hivi mko hapa kanisani. Uone ni hasara kiasi gani umeamka saa 10, wengine saa 9 kujiandaa. Alafu ibada inaisha, malaika wanaandika ripoti ya ibada, alafu hauko, jina lako halimo. Mahudhurio tunayokuandika sisi kanisani kwamba umehudhuria na mahudhurio ya mbinguni ni vitu vitofauti. Sikiliza kwa makini. Sisi tunakuandika kwa uwepo wako. Your availability inatufanya tujue ulikuwa ibada. Mbinguni hawakuandiki kwa sababu you are available. Mbinguni wanaandika kama ulikuwa katika roho. So mnaweza kukusanyika hapa zaidi ya watu 1000 katika ibada yetu. Mbinguni wakaandika watu 25 walikuwa ibadani. Mbingu kuna kitu huwa najifunza Biblia kinaitwa rekodi za mbinguni. Hii kitu kama watu leo kitabu cha mbinguni, kitabu cha rekodi. Mbinguni kuna kitabu cha rekodi. Leo kitabu cha mbinguni cha rekodi kikifunuliwa hivi duniani, watu wengi watalia sana sana, kwa sababu watu vitu vingi wanavyojihesabia mbinguni hawavijui. Rekodi ya kila kitu. Hata mbinguni akikufunulia rekodi yako ya maombi, you will be so surprised kusikia jana ulikuwa unaomba, malaika wanauliza hatujamuona. Kwa sababu Mungu wetu ni roho. Kinachofanyika katika mwili mbinguni hawaandiki. So message yangu alfajiri ya leo nataka kuwasisitizeni ni kwamba ibada yako inawezekana ukawa umekuja katika siku ya Bwana ambayo imetengwa maalum kwa ajili ya Bwana, lakini ukiwa nje ya roho imekufa hiyo ibada. Yohana anasema nalikuwa katika roho siku ya Bwana, sikuwa mwilini. Ndio maana watu wakati wananikata mimi nilikuwa sijali, wananiweka kwenye mafuta mimi sijali, wananikata mikono sijali, nilikuwa katika roho. Meaning kulikuwa na Yohana ambaye hawamuoni wale wengine, yuko rohoni. No, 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 no. Tuje kwenye historia ya Yohana. Yohana anakatwa mikono lakini naota. Yohana anafanya vile. Issue moja ambayo hujui pale, alikuwa katika roho. Kwa Yohana waliokuwa wanamsema, Yohana alikuwa anamsimanga, hakuwepo pale ambapo wanamuona wao. Kwa nini ukija ibadani ni rahisi kusikia mwenzako anaongea nini? Kwa nini ukija ibadani ni rahisi kuanza kuangalia watu? Kwa nini ukija ibadani ni rahisi kukwazika? Uko mwilini. Yohana angekuwa mwilini angeuawa. Sasa wanakikuta kiumbe ambacho akiwe hakiko mwilini. So it's like walichokuwa wanashika, wanapiga, wanatupa ni kitu kingine. Yohana alikuwa ashachukuliwa yuko pembeni. Ni kiwiliwili. Ni sawa sana kupiga maiti. Wale watu walikuwa wanajisumbua. Yohana hakuwepo pale. Roho yake ilishachomoka, iko kwa Mungu. So huwezi kuwa katika ibada na uko mwilini. Na matendo ya mwili unayajua. Matendo ya mwili ni tamaa. Matendo ya mwili ni usuda, wivu, hasira. Huwezi kuwa mwilini na ukasema nimeabudu. Wale wamwabuduo Mungu imewapasa. Neno imewapasa kwa lugha nzuri ya Kiswahili imewalazimu, maana yake ni lazima.
Maana yake kama Biblia inasema wamwabuduo Mungu imewapasa, ni lazima. Maana yake mbinguni ni sharti, ni sheria uwe rohoni. Sasa unakuja, nimekuja siku ya Bwana, uko hapa, mawazo yako yako nyumbani. Nimekuja siku ya Bwana, uko hapa, una appointment ambayo ndani ya dakika 2 hatuna wewe, tunaona unaingia kwenye gari unaondoka. Siku ya Bwana. Kwani ukukaa nyumbani ukamaliza appointment yako? Huwa nawauliza nyie mnaokuja mnakaa nusu saa na una appointment, kwa nini ukuacha kabisa kuja? Mbinguni waandike. Because you are wasting your time. Naomba niwaambie ukweli. You are wasting your time. Kwa sababu siku ya Bwana si yako. Imagine Biblia ishasema ni siku ya Bwana, it's not your day. Hizi zingine Mungu amekupa zitumie. Ukiamua kwamba I'm going to church to worship, wale wamwabuduo Mungu Biblia inasema na alikuwa katika roho siku ya Bwana. Unatakiwa uogope neno hilo, siku ya Bwana. Siku ya Bwana si yako. Ogopa hilo neno, siku ya Bwana. Alafu Mungu anayesema hapa ni Bwana Mungu, muumba mbingu na nchi, aliyekuumbia hizo siku, alafu hiyo siku akamwambia it's mine. Siku ya Bwana ni sawa sawa na kusema tithe au zaka. Soma maandiko ya Agano lakini anasema zaka ni yangu. Kuna vitu ambavyo Mungu ana vicustomize, ni vyake. Hutaki kuvigusa. Hivi vitu vimewekwa wakfu. Sasa siku ya Bwana unakuja ibada, una appointment baadaye. So kilichokupeleka ni nini? Siku ya Bwana unaacha watu wanaabudu, wewe unatoka. Na unaona hivi vituko, najiuliza, hao watu wamefundishwa au hawaelewi? People worshiping, unatoka nje. Unatafuta daladala, unaita Uber, unaondoka. Okay, nilipata dharura. Yes, ulitakiwa usije kabisa. Kwa sababu mbinguni hauwezi kuandika umeabudu. Tunavyo visingizio vya kisasa kama ambavyo tunaona ni ustaarabu. Unasikia ibada ilikuwa ndefu. Okay, ni siku yako. Sijawahi kumuona mtu anamwambia daktari operation ni ndefu, mimi natoka. Sijawahi kusikia anasema mimi tangu mnanifanyia operation ni ndefu. Unajua zipo operation ambazo wanakuwa nusu. Unakuwa unasikia kinachoendelea. Hivi unaweza kumwambia daktari, kwa sababu ukimkorofisha, unamjua daktari ata make sure anakufumua tena. So unatulia, unatulia, unatulia. Tena unaachana na huyo daktari amekuwekea ganzi. Kuna madaktari wanaokufumua nyuzi. Unasema imetosha. Imetosha. Sasa anaongeza speed ya kufumua. I don't know kama ushakuwa na kidonda operation unatolewa uzi. Sijui ule uchungu wake, sio kama unaujua. Na mkija ibadani huwa mna lugha nzuri. Eti naenda service. Service maana yake umekuja uwe serviced na Mungu. Haya, hujamaliza service haijaisha. Unatoa gari garage. Akaendesha. Ni kanisani pekee watu ambapo service haijaisha na Mungu wanatoka. Ila kwa magereji hawatoi gari kabla service haijaisha. Kwa madaktari hawamtoi mtu kwenye operation kabla haijaisha. Huko hawana visingizo, huko hakuna usomi, huko hakuna ustaarabu, huko hamna modernization. Ila modernization na ustaarabu unakuja kanisani. Tena wana lugha nzuri. Ibada imekuwa ndefu sana. Okay, ibada ni ndefu. Naomba nikubaliane na wewe. Haya ni siku ya nani? Ni ya kwako. So kuna ufahamu mdogo sana wa Wakristo kujua kwa nini wanaenda kanisani. So kwa Wakristo sasa hivi kanisani ni mahudhurio ya kawaida. Kwao ni mahudhurio. Mbinguni wanashangaa kitu gani kinaendelea kwetu. I'm telling you, mnaweza kuja ibadani hapa, mbinguni wakaandikia watu walioenda ni 10. Only 10. Na ndio maana Kristo Yesu siku ya mwisho itatisha sana. Katika siku ambayo naiwaza ni ya mwisho, ni siku ambayo itakuwa na surprise kuliko surprise zote wewe kuziona duniani. Surprise za siku ya mwisho ni hatari. Moja wapo ya surprise ya siku za mwisho ni watu waliokusudiwa hautawaona, na ambao hawakukusudiwa utawaona kwenye uzima wa milele. Hiyo ni surprise kubwa mno. Big surprise. Maandiko anasema Yesu Kristo atatokea, anasema Yesu tulifanya hivi kwa jina lako. Tulienda alfajiri tukaabudu kwa jina lako. Anasema tena Yesu atawatoa kwa neno moja baya, anasema tokeni kwangu siwajui. Na namna moja ambayo Mungu atareject watu ni kwamba they are physical, they are carnal. Na Mungu hayuko mwilini. Any worship that is made physically is not a worship. If you worship in your flesh, that's not a worship. Mungu hajui kuwa mwilini. Ndio maana hatumshiki. Ndio maana hatumuoni. Ndio maana humgusi.
Is a spirit. Na ndio maana maandiko yanakazana, yanasema hivi, wale walio wa roho ndio wana wa Mungu. Biblia inasema katika kitabu cha Yohana 1, anasema waliozaliwa si kwa mapenzi ya binadamu wala si kwa mapenzi ya mwili, bali kwa roho. So kitu chochote kishaingiza mwili, Mungu hayuko. That's not God. So kuwa rohoni ni pamoja na kuja unasahau everything, unasurrender. Si muda wako, si mali zako, si kila kitu chako, ni cha Bwana. Unatakiwa ujue inaitwa siku ya Bwana. Sasa siku ya Bwana unatoka ibadani, unaamua kwenda kukaa nje nusu saa. Siku ya Bwana unaenda kuongea na mwenzako nje. Uko sawa? Unaijua siku ni ya nani? Siku ya Bwana, Bwana anakuambia nataka kukutana na wewe saa fulani. Unakuja masaa mawili baadaye. Mbinguni hakuna rekodi ya ibada yako. Nataka niwaambie ukweli. Kizazi kinahitaji kuambia ukweli. Kanisani tuna rekodi ya uwepo wako. Mbinguni hakuna rekodi ya ibada. Kama ulifanya ibada ukiwa duniani, ulifanya ibada 10,000, unaweza kukuta mbinguni wamekuandikia ibada 1,000. Kwa sababu mbinguni wanajua ni siku ya Bwana. Wewe ulitreat kama ya kwako. So naomba muogope hili neno, rudi pale. Hili neno ukilisoma kwa haraka haraka unasoma kama hadithi. Nalikuwa katika roho siku ya Bwana. Hili neno siku ya Bwana uliogope sana. Now tunaenda kwenye kitu cha tatu kinaitwa nikasikia sauti. Andika. Tumeangalia siku ya Bwana na nimesisitiza sana. Tumeangalia katika roho, nimesisitiza sana. Now tunaenda kitu kinaitwa nikasikia sauti. Neno nikasikia sauti inawakilisha katika siku ya Bwana ya maabudu. Katika siku ya Bwana ya maabudu lazima usikilize anayekuongoza au anayekupa maelekezo ni Mungu tu au yule aliyetumwa na Mungu. Kwa mantiki nyingine, hakuna siku ya Bwana ambayo unatakiwa uondoke hujui Mungu anasema nini. Sasa huyu alikuwa katika roho, alafu ilikuwa siku ya Bwana, akasikia Mungu anasema. Wewe unapotoka ibada Mungu ameongea nini? Na naomba niende deeper kwenye hili. Sizungumzii mahubiri mimi. Mtu anakuambia Mungu alichokisema leo kulikuwa na somo juu ya upendo. Mimi sizungumzii. Ndio maana maandiko yanasema, kabla sijasema hili, twende kitabu kile cha Mhubiri sura ya 5, kwanza mstari wa kwanza. Usikie ninachotaka kuzungumza hapa. Mhubiri sura ya 5 mstari wa kwanza. Jitunze mguu wako uendapo nyumbani kwa nani? Nasoma mwenyewe. Tusome wote. Kwa maana ni heri kukaribia ili ufanyeje?
Usikie.
That is it. Jitunze mguu wako uendapo nyumbani kwa Mungu, maana ni heri kukaribia ili usikie. Stop there. So Yohana anasema na alikuwa katika roho. Kwa rohoni nishawaambia. Ni lini? Siku ya Bwana, sio siku yako. Ni siku ya Bwana. Haya, nilipokuwa rohoni siku ya Bwana kwa ajili gani? Nikasikia. Kusikia ni nini? Na unasikiaje? Kwa sababu siku ya Bwana inawezekana ukawa perfect, umeitoa yote kwa Mungu, but unaondoka bila kusikia, imekufa. Before sijafafanua zaidi, nenda kitabu cha Matendo ya Mitume sura 13 mstari wa kwanza na wa pili. Na huko Antiokia katika kanisa lililokuwako palikuwa na manabii na walimu, nao ni Barnaba na Simeoni aitwaye Nigeri na Lukio Mkirene na Manaeni aliyekuwa ndugu wa kunyonya mfalme Herode na Sauli. Walikuwa wanafanya nini? Mstari wa pili. Na hao walipokuwa wakimfanyia Bwana ibada, sema ibada. Ibada na kufunga, Roho Mtakatifu akasema. You see, wenzako wanapokuwepo na ibada kuna sauti. Wewe. Yohana alikuwa katika siku ya Bwana ya ibada, akasikia sauti. Mhubiri 5 inasema unapoenda nyumbani mwa Bwana kwenye ibada usikie. Maandiko yanasema Matendo, hawa mitume na manabii walipokuwa wakifanya ibada, Roho Mtakatifu akasema, wewe unatoka na message gani ibadani? Alafu anasema nilikuwa ibadani. Mbinguni hawajui. They don't know kama ulikuwa umeenda ibada. Kwa sababu ibada ina mtiririko wake. Na ile ibada ina matakwa yake, ina vitu vyake. Sasa kusikia ni nini? Kusikia sio mahubiri. Listen. Roho Mtakatifu yuko hivi. Listen to me. Niangalie. Roho Mtakatifu yuko hivi. Wakati message inatoka kanisani au wakati kuabudu kunaendelea, huwa kuna sauti na kuambia kitu tofauti au kinachokuhusu wewe mwenyewe kwenye yale maabudu, kwenye ile kwaya, kwenye ule ujumbe wa mtumishi. Hiyo ndio kitu yako. Na watu wengi huwa hawaandiki hivi vitu. Kwa mfano, mtumishi wa Mungu anahubiri. Anahubiri anasema, ni vyema kuwa na msamaha. Ni vyema kuachilia. That Unakuta watu wanashangilia tu, amen. They don't understand kwa sababu Roho Mtakatifu that time ujumbe anampa huyu na huyu ni tofauti kwenye message moja. Mnaondokaga ibadani, Roho Mtakatifu hana raha. Mnaondoka ibadani, Roho Mtakatifu analia. Huyu nimemleta hapa, hajaondoka na message. Na hii inasema kusikia ni personal revelation, ni personal message. Sio general. Na mwingine hii message hauipati kwenye mahubiri wala. Ni ile unaingia nyumbani mwa Mungu, there is a whispering in your ears. Ibadani ni eneo ambalo kuna sauti za Roho Mtakatifu anaongea sana. Hata sasa hivi kuna kitu Roho Mtakatifu anaongea nao, hilo hujaandika. Lakini Yohana aliambiwa hiki ulichokisikia andika. But you are not writing anything. Imagine Yohana asingeandika. Hapa hapa mnaponisikiza now there is a message. Now. Roho Mtakatifu now ninamwamini. Neno lake halijawahi kuanguka. Hapa kuna kitu anakuambia about yourself, about your mother, about your father. Kuna kitu anakisema. Alafu una ignore, unahisi ni mawazo yako yanaishia pale. Kwa hiyo ibada imekufa. Unaondoka unaenda nyumbani. Mbinguni wanasikitika, jamani, tulitamani aondoke na ujumbe. So Biblia inasema nalikuwa katika roho siku ya Bwana nikasikia. Listen to me. Watu wengi mnafanyaga mioyo yenu migumu. Na maandiko yanasema usikiapo sauti ya Bwana, kwa mujibu wa kitabu cha Yakobo, usifanye moyo wako kuwa mgumu. Niwekee hilo andiko. Watu wengi problem ni nini? Ni kufanya mioyo migumu. Unasikia ujumbe wa utoaji, unasikia specific kabisa, na Mungu anakuletea sura ya yule mdogo wako au binamu, na unasikia sauti do this, afu unaanza kusema mawazo yangu, una cancel. Ibada imekufa. Wakati Mungu ndicho alichokuletea ibadani. So watu wengi huwa mimi na hakika kuna kitu Roho Mtakatifu anazungumza. Kuna mtu anakuambia ukiondoka hapa pita kwa jirani yako. Uko ibadani unaisikia sauti kabisa. Watu wengi hawaongozwi na Roho Mtakatifu. That's the problem. Unachotofautiana na yule mtu mwingine ni kwamba yule mwingine haji kanisani na unakuja kanisani. Ndio tofauti yenu. Lakini jinsi ya kuongoza, na Biblia inasema waongozwao na Roho ndio wana wa Mungu. Kuna watu Mungu anazungumza na wewe kabisa, pita kwa yule jirani na upiti. Ukitoka ibadani nenda ile nyumba uendi. Ukifika kazini mwambie bosi hivi, umwambie. Ubinadamu unaingia. Ndio maana Biblia inasema ibada yoyote hautakiwi kuwa kwenye mwili. Mwili unaingia. Nikimwambia kanifukuza kazi, tayari umechemka. Watu wengi hapa mtakufa na message za watu. Wengi hapa mtakufa na message za watu. Message ya baba yako, message ya mama yako, message ya mumeo, message ya mkeo, message ya rafiki yako. Unawaza rafiki yangu atanielewaje? Tayari umeingia mwilini, kwa sababu kwenye ibada hakuna mwili. Ukishaanza kuwaza kimwili, ibada imekufa. Maana wamwabudu Mungu, muabudu katika roho. Na ndio maana watu wa mwilini message ya Mungu hawezi kuibeba. Narudia hii kwa masikitiko makubwa, wengi mtakuja kufa hapa na message za Mungu makaburini. Watu wengi waliolala makaburini wana message za Mungu na hawakuwahi kudeliver. Wengi waliolala makaburini. Mtu mmoja alikuwa anaelezea na nakubali alichokuwa anakisema. Anasema katika sehemu iliyojaa utajiri ni makaburini. Akasema makaburini wamekufa watu na idea zao ambazo hazijafanywa kazi. Makaburi watu wamekufa na mipango yao ambao hawajaiact. Mipango mingi, plans za watu hazijawa executed, zimelala makaburini. Sasa makanisani tuna watu wengi sasa hivi ambao wameingia ibadani, na ibada kanuni yake ni simple. Mungu anaongea. Yaani kwenye ibada, listen. Usio kuniambia mimi sio kusikia sauti ya Mungu, you are a big liar. Hata sasa kuna sauti nakwambia nao nao. Wote mlioko humu ndani kuna sauti naongea na wewe hapa muda huu. Hapa naongea wote, wote, hakuna hata yote hapa. Wote kuna sauti unaisikia nao. Fanya hivi. Nataka ufunge. Jitenge ufanye hivi. Ile tabia siitaki. Nao kuna mtu anaambiwa nao. Lakini you don't write. Na kitu cha kwanza unachofeli hauandiki. Hata sasa hivi naongea bado haandiki. Lakini najua kuna sauti umeisikia. So nalikuwa katika roho siku ya Bwana. Nimeshakwambia maana ya siku ya Bwana si yako. Nimeshakwambia katika roho maana yake siku nje ya mawazo yako, nje ya ufahamu wako. Nao tuko kwenye nikasikia sauti. So huu ni ujumbe wangu mfupi kwenu. Na Mungu ameniambia niwaambie kwa masikitiko makubwa, wengi hamwabudu kwa sababu waabudu halisi watamwabudu Bwana katika roho na kweli. May God bless you.
Amen.
Piga Yesu makofi mazuri.